Watoto ambao wanalelewa katika kituo hiki pamoja na kuwashika mkono viongozi na walimu ambao wanawaongoza, kuwafundisha na kuwasimamia watoto hawa. Lakini awali ya yote ni washukuru viongozi wa kituo hiki kwa kuweza kutukubalia Simba Sports Club kuja kuwatembelea na kuwaletea sadaka ambayo Mwenyezi Mungu ametubariki. Lakini niwashukuru wadau wote wa Simba Sports Club ambao tuliwashirikisha ya kwamba tuna dhamira ya kutaka kwenda kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima, na wao hawakusita kutoa sadaka zao ambazo kwa pamoja tukazikusanya na kununua mahitaji mbalimbali ambayo watoto hapa wanayahitaji. Kwa hiyo kuanza kutaja moja moja kulingana na muda inaweza kuwa ngumu, lakini wale wote ambao wametoa michango yao ya hali na mali kuweza kufanikisha zoezi hili, sisi kama Simba Sports Club makao makuu tunawapongeza na tunashukuru kwa moyo wao wa kujitoa, na hiyo ndiyo maana na dhana halisi ya Simba nguvu moja, na tunawapongeza na kuwashukuru kwa moyo wao wa kujitoa. Lakini kwa kipekee kabisa tunawashukuru viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza baada ya kuwafikishia jambo hili ya kwamba tunahitaji kuja kutoa msaada kwenye kituo cha watoto yatima Mwanza, na tukawapa kazi ya wao kutafuta ni kituo gani ili tukatoe msaada. Hawakusita kulibeba jambo hili na hatimaye hii leo tumelifanikisha, tumekuja kukabidhi msaada wetu hapa. Nichukue nafasi hii kwa niaba ya viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza kukupongeza mwenyekiti wa Simba mkoa wa Mwanza ndugu Ashraf kwa moyo wako wa kujitoa, kuacha shughuli zako na kwenda kusimamia, na hatimaye mahitaji yote yakapatikana, na hii leo tumefika hapa kuja kukabidhi sadaka hii. Sisi kama Simba Sports Club, huu ni moja kati ya utamaduni wetu ambapo tunakuwa na huu utamaduni wa kurejesha kwa jamii. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta radhi za Mwenyezi Mungu. Tunafanya hivi kwa sababu ya kutafuta ulinzi na baraka kwa Mwenyezi Mungu. Hawa ni watoto yatima ambao kiasili na kimsingi sisi ndiyo wazazi wao. Wameondokewa na wategemezi wao, lakini hawajaondokewa na watu ambao wanaweza kuwasaidia na kuwahudumia. Walimu wapo hapa wanajitolea kuwalea na kuwasimamia, na sisi jamii tunao wajibu kuwashika mkono na kuwaunga mkono walimu kuweza kuwalea na kuwasimamia watoto hawa. Sisi Simba Sports Club ndio wazazi wa hawa yatima ambao wapo kwenye kituo hiki na wapo kwenye vituo vingine. Kidogo ambacho Mwenyezi Mungu ameturuzuku na kutujalia, hatuna budi kwenda kukitoa kwa wenzetu, na hii inapaswa kuwa ni mtazamo wa wanasimba wote nchi nzima. Wanasimba katika maeneo mengine wanao wajibu wa kuwalea watoto yatima katika vituo mbalimbali ambavyo viko katika maeneo yao. Kufanya hivi kuna faida kuu mbili. Kwanza, tunajikurubisha kwa Mwenyezi Mungu kwa sababu yeye ndiye ambaye anagawa kila kitu kwenye hii dunia. Kwa hiyo tukifanya hivyo, tukiwalea yatima ambayo ni katika maandiko ambayo Mwenyezi Mungu ameamrisha, maana yake tunajiweka karibu na Mwenyezi Mungu, na yale yote ambayo tunakusudia kumuomba ni rahisi yeye kutujibu na kutusaidia.
Mimi ni kofia ya Cliff hapa tunapambana.
Lakini vile vile tunatengeneza upendo kwa watoto hawa na jamii kwa ujumla. Wanakuwa wakiamini ya kwamba sehemu sahihi na sehemu salama ni Simba Sports Club, kwa sababu katika vituo vyao kila mwisho wa mwezi, kila mwisho wa wiki wanaiona Simba ikiwatembelea, wanaona misaada kutoka Simba. Kwa hiyo tunatengeneza uhusiano mzuri baina ya Simba Sports Club pamoja na jamii ambayo inatuzunguka. Lakini kama haitoshi, tunatengeneza na kuzalisha mashabiki wengi kweli kweli. Na nimeambiwa kwenye kituo hiki watoto wote ni Simba Sports Club.
Mashabiki wengi kweli kweli. Kati yetu taishia.
Ya kweli hayo mwalimu, ya kweli hayo
Eh? Mwalimu ni Simba.
au tusiwaite wawili wa
Tutazungumza nao. Watoto wote ni wanyama. Kituo kizima watoto wote ni wanyama, walimu wote wa kituo hiki ni wanyama, na sisi tukasema wacha tukawatembelee wanyama wenzetu, na hiyo ndio Simba Sports Club. Msingi ndio timu ambayo ina mashabiki Wengi kuliko timu yoyote Tanzania. Kwa hiyo tumekuja kuwatembelea yatima hawa na kuja kuwapa sadaka yetu. Tunayo maombi mawili makubwa ambayo tunahitaji nguvu ya Mwenyezi Mungu kutujalia kutuvusha hapa. Kwanza ni mechi yetu ya kesho dhidi ya Pamba FC. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo huo. Nani anaweza kutusaidia kupata ushindi huo? Ni Mwenyezi Mungu. Na Mwenyezi Mungu lazima umtumikie, na kumtumikia ni kuwaona watoto yatima kama hawa na kuwapa msaada. Anasema Mwenyezi Mungu, malipo ya wema ni wema. Kwa hiyo kama tunahitaji wema wa kupata ushindi katika mchezo kesho, lazima na sisi tufanye wema kwa kutoa sadaka kwa watoto hawa yatima. Kwa hilo ni ombi letu la kwanza. Tunahitaji kupata ushindi katika mchezo kesho, na ndio maana tumeamua kuja kutoa msaada hapa. Lakini tuna kibarua kingine kigumu tarehe 27, mechi ya kombe la shirikisho barani Afrika. Nako huko tunahitaji kupata ushindi mkubwa. Hivyo basi hatuna budi kufanya matendo mema atakayompendeza Mwenyezi Mungu ambaye atatusaidia kupata ushindi katika mchezo huu. Tunaamini kabisa kwa wingi wa watoto hawa wakinyanyua mikono yao wakatuombea dua Simba Sports Club, tutamfanya vibaya mno Pamba siku ya kesho, na tutamfanya vibaya vibaya Bravos kwenye mechi ya kombe la shirikisho. Kwa hiyo mpaka sasa tuko salama sana kwa sababu tumefanya yale yote ya msingi kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Niseme tu kwamba kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba Jiji Football Club. Mkichoka kusikiliza mniambie ndugu zangu. Hamjachoka? Kamera zenu zikijaa mseme. Sababu ndo nimeanza sasa.
Mwa mwanaia sana mwandishi.
Kesho tuna mchezo dhidi ya Pamba FC. Niseme tu kwamba ni mchezo mgumu sana, na kila mwana Simba lazima atambue kwamba kesho tuna mchezo mgumu. Sio mchezo wa kuingia kichwa kichwa hata kidogo. Hakuna ubishi kwamba tunacheza na timu ndogo sana, timu ya Pamba ni katimu kadogo mno, ndio imepanda ligi kuu, ni katimu kachanga vibaya vibaya. Lakini hatupaswi kwa namna yeyote ile kwenda kimazoea katika mchezo huu. Lazima twende katika mchezo huo tukiwa tumejidhatiti kweli kweli. Na mimi niwapongeze viongozi wa Simba mkoa wa Mwanza, wamefanya maandalizi makubwa kuanzia kwenye mapokezi na kuhakikisha kwamba wanaisimamia Simba ili iweze kupata ushindi siku ya kesho. Ni mchezo mgumu na ni mchezo muhimu sana kwetu kupata ushindi. Ni muhimu kwa sababu ushindi wa kesho utatutengenezea mazingira mazuri kuelekea mechi yetu ya tarehe 27. Tukishinda kesho tunaongeza confidence zaidi kuelekea mchezo wetu wa tarehe 27, na kinyume chake inakuwa ni hivyo hivyo. Na tunahitaji kuwapa furaha watoto wa hapa Islamic Yatima Foundation, na ili kuwapa furaha manake lazima tupate ushindi katika mchezo wa kesho. Ni mchezo mgumu, Pamba na wenyewe pamoja na uchanga wao, lakini wamejipanga vizuri, na kama haitoshi wameanza ligi vibaya, lakini hivi sasa ukiangalia trendi yao ya matokeo unaona kabisa kuna improvement kubwa. Wana mwalimu mzuri Minziro ambaye maisha yake yote umekuwa ni mpira wa Tanzania, kwa hiyo anaweza akafanya chochote katika wakati wowote. Kwa hiyo ni mechi ambayo tunapaswa kwenda kwa umakini wa hali ya juu, tunapaswa kujiandaa vizuri ili twende tukampelekee pumzi ya moto Pamba Jiji, tuondoke na alama tatu, twende tukajiandae na mechi ya kombe la shirikisho. Lakini vile vile tuna mechi ya kombe la shirikisho siku ya tarehe 27 dhidi ya Bravos do Maquis ya pale Angola. Nao ni mchezo mgumu kweli kweli, lazima tujiandae vizuri. Na katika mchezo huo hatuhitaji kingine chochote zaidi ya kupata ushindi. Timu ya kupata ushindi tunayo. Benchi la ufundi la kutupa ushindi tunalo, lakini hivyo vyote havitoshi pasina kuingia na userious katika mchezo huo. Hatuwezi kupata ushindi bila support ya mashabiki wetu wa Simba Sports Club.
Lazima mashabiki na wao watimize wajibu wao, watimize majukumu yao ili tuweze kupata ushindi. Tunataka kuanza vizuri michuano ya kombe la shirikisho, tuanze na ushindi katika mchezo huu ili tuwe na mwenendo mzuri katika mechi nyingine ambazo zimesalia. Kwa ubora wa timu tuliyokuwa nayo, tunayo imani kubwa ya kupata ushindi, lakini haitawezekana hivi hivi kiwepesi. Lazima tujidhatiti na tujipange sawasawa. Na sisi Simba Sports Club, silaha yetu ya msingi ni mashabiki wetu. Mashabiki watimize wajibu wao wa kununua tiketi na kuja uwanjani, mengine watuache sisi tuwapelekee ubaya ubwela. Kwa hiyo mashabiki wa Simba ambao wananisikiliza hivi sasa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuisaidia timu kupata ushindi siku ya tarehe 27. Na wale wa Mwanza na kanda ya Ziwa watambue ya kwamba wanao wajibu mkubwa wa kuhakikisha kwamba tunapata ushindi katika mchezo wa kesho. Mchezo wa kesho tupo ugenini, lakini kiuhalisia Simba Sports Club Mwanza ni nyumbani kwao. Kwa hiyo tunahitaji kujaa kwa wingi katika uwanja wa Kirumba. Mashabiki wa Simba kutoka kona zote za kanda ya Ziwa kesho waje kwa wingi katika uwanja wa Kirumba, kwa pamoja tushirikiane kumwangamiza Pamba. Na mashabiki wote wa Simba wanapaswa kufahamu ya kwamba hii sio vita ya mkoa na Simba, hii ni vita ya Simba na Pamba. Tuhakikishe tunakwenda kumwangamiza Pamba ili mnyama aondoke na alama tatu. Na jambo moja la mwisho la kusisitiza ni kwamba tunatoa tahadhari kwa mashabiki wa wachezaji wa Pamba na timu ya Pamba kwa ujumla, wacheze mpira na mchezo wa kiungwana. Mambo ya kuja kuparamiana paramiana, mambo ya kucheza mpira wa hovyo hovyo wenye lengo la kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, tunawaomba waamuzi wawe macho kweli kweli kuwaangalia wale wote ambao watakuwa na nia ovu ya kutaka kuwaumiza wachezaji wetu, basi wawahukumu kulingana na kanuni na sheria za mpira wa miguu. Tunataka fair play, kila mtu acheze kwa ubora wake, kila mtu acheze kwa uzuri wake, na timu ambayo imejipanga vizuri itakwenda kupata matokeo. Nafahamu mentality za timu ndogo wanapokutana na timu kubwa ambayo ina majukumu wakati unaokuja, huwa wanaingiaga wanakuja kucheza hovyo hovyo sana. Kwa hiyo tuwaombe wachezaji wa Pamba wazingatie fair play, tucheze mpira mzuri, kila mmoja apate matokeo yanayostahiki, shughuli iwe imeishia.